Anwaru Ahmad husnuha yatala'la'u, Al-Mustafa bihulalla'u, Ash-shamsu takhjulu wa huwa minha adwa'u, An-nuru minhu muqassamun wa mujazza'un, Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya sami'ina limadhi Taha al-Mustafa, sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tarzuqna biha an-nura war-ruhaniyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tarfa'una ila a'la al-maqamat al-insaniyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tu'inuna biha ala al-qiyam bis-sunnati an-nabawiyyati wal-ayati al-qur'aniyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taqdi biha jami'a al-hawaij ad-dunyawiyya wal-ukhrawiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tazidu biha min darajatina al-imaniyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tubariku biha ala al-madrasati al-abbasiyya. Ahbab Rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika mkusanyiko wa kheri kama huu, kisha ni kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Wakati saa 5:15 ndio imesemekana kwamba wazungumzaji wamalize, lakini hivi sasa naona ni saa 5 na baada yangu mimi kuna na mzungumzaji mwingine, na lao ingekuwa nimeruhusiwa basi mimi ningependa nimwachie yeye kwa sababu ya dakika haziruhusu, lakini imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, ni amri imetoka kwa mashekhe na bila shaka kufuata amri yao huenda na mimi nikapata dua zao. Mkusanyiko kama huu wa kheri, nyuso zote zina furaha na Mtume Muhammad. Waweza kupata sehemu pamepata kapaka watu wengi sana, lakini huwa kuna pesa zimetembea, pesa zimefanya kazi zikakuwa kusanya watu katika mkusanyiko kama huu. Hapa hakuna aliyepewa pesa, kila mmoja amekuja kwa mapenzi yake ya Mtume. Tuko hapa min qabaili shatta wa biladi shatta, miji tofauti, kabila tofauti, tumekuja hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi katika sisi tunafahamu aliingia katika mji wa Madina na akapokewa na kasida ya Tala al-Badru alaina. Mtume aliingia wakati gani katika mji wa Madina? Aliingia usiku? Aliingia alfajiri? Aliingia jioni? Aliingia katika ardhi ya Madina fi saati dhuha, wakati wa dhuha ndiyo Mtume anaingia Madina. Wakati wa dhuha jua huwa limetoka au halijatoka? Nauliza, wakati wa dhuha jua limetoka au halijatoka? Jua lipo. Wakati wa dhuha huwezi hata kusimama kutizama jua kwa ule mwangaza ulivyokuwa mkali. Lakini Mtume alipoingia katika wakati wa dhuha, watu wa Madina hawakuona mwangaza wa jua, walimuona Mtume Muhammad. Wakasema twala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Nuru ya Mtume walipoiona, nuru ya jua ilipotea. Ashamsu tankasif walqamaru yankhasif, lakina nura Muhammadin la yankhasif wala yankasif. Jua linashikwa, tunaswali.
Mwezi unashikwa tunaswali, nuru ya Mtume haishikwi. Hina wasafa Allahu al-qamar fi kitabihi al-karim, Mwenyezi Mungu alipousifu mwezi kwenye Qur'ani alisema qamaran munira. Alipousifu jua, hina wasafa Allahu shams, alisema sirajan wahaja. Mwezi kaupa sifa yake qamaran munira, na jua kalipa sifa yake sirajan wahaja. Amma hina wasafa alhabib, alipomsifu Mtume alimwambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, fajamaa baina alwasfaini, akazikusanya sifa mbili, sirajan muniran, sifa ya jua, sifa ya mwezi, akazikusanya sifa hizi mbili, liyaktamilu aljamalu biljalal, kwa sababu ya kukamilisha ule uzuri wa Mtume kutokamana na jalal. Tumesomewa hapa baada ya kiyama. Kuna vitu vikisomwa katika maulidi mujue ziko kwenye Qur'ani. Ma ahadu min alladhina alafu almaulida au alqasaida zada shay'an min indi ra'sihi wala jawaza alhadda, bal kullu ma fi kutubi almawalidi walqasaidi lahu alistinbatu min alqur'ani alkarim au alhadith au thabata fi kutubi siyari min kutubi alulama alajilla almu'tamadina fi sira. Usione walikosa kazi walotunga vitabu vya kasida, hakuna alioleta kitu kwa kichwa chake wala aliyekeuka mpaka. Zina istimbati na Qur'ani, zimefanywa istimbati katika hadithi. Vitu kama hivi lazima vifahamike. Ndio pale tukasomewa shahidu jamalaka fil jalali wa shahadu minka alkamala fa'azzamuka wa bajjalu. Hiyo ndio ambazo kwamba sifa za Mtume tumesomewa hapa baada ya kiyama. Hapa kuna jamal, kuna jalal na kuna kamal, ukamilifu wa Mtume Muhammad, nuru ya Mtume Muhammad, uzuri wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ameutegemeza na jalal. Ndugu zangu, ukitaka uishi katika maisha ya raha, iangalie taalluk baina yako wewe na Mtume Muhammad. Angalia mafungamano baina yako wewe na Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ndiyo ufunguo tuloachiwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Huwezi kufungua mlango wa Mwenyezi Mungu bila ya kuchukua ufunguo wa Mtume Muhammad. Ndio Amir Shuara Ahmad Shauqi katika miongoni mwa kasida zake asema, in jalla dhambi anil ghufrani li amalun fillahi yaj'aluni fillahi mu'tasimi. Asema hakika madhambi yangu mengi yanapokuwa makubwa yakishindikana kusamehewa, basi mimi, asema, mimi huwa nina tamaa, huwa nina matarajio Mwenyezi Mungu ataniweka katika hifadhi iliyokuwa nzuri. Kwa nini amejimakini kusema hivyo? Ndio inakwenda hii mpaka akafika mahala akasema, lazimtu baba amiril anbiyai amiril anbiyai wa min lazimtu baban amiril anbiya, imenilazimu mimi amirul anbiya ambaye ni Mtume Muhammad. Akaisoma kasida kama hini akasema ya kwamba mwenye kushikana na ufunguo kama huu kufungua mlango wa Mwenyezi Mungu, yaghtanimi, lazima utapata ghanima. Sisi Tufanye mafungamano yetu na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yuaneemesha akiwa hai, Mtume Muhammad yuaneemesha akiwa kaburini. Ndio itikadi yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtume yuanufaisha akiwa hai na yuanufaisha akiwa wapi? Kaburini. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yaqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhim, aambiwa Mtume Muhammad, na pindi wewe Muhammad ulomwambia yule ambaye kwamba an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu alimneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad ukaneemesha. Kwa hivyo sifa ya in'am, kuneemesha, Mwenyezi Mungu amempa nani? Mtume Muhammad. Sifa ya in'am amepewa Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu namna anavyomzungumza kwenye Qur'ani ni pale aliposema wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, na hawatochukia ila isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatajirisha min fadlihi, kutokamana na fadhila zake. Dakika moja mbili tu tufahamishane hapa kaida ya kilugha. Mwenyezi Mungu asema wa idh yaqulu lilladhina wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, ametaja Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume. Kisha min fadlihi, haikuja min fadlihi ma, kwa sababu katajwa Mwenyezi Mungu na mtume. Kama ingekuwa hii aya ametajwa Mwenyezi Mungu peke yake, illa an aghnahumullahu min fadlihi, lakini kuna mtume hapo wa rasuluhu, kisha ikaja min fadlihi, kwa fadhila zake, dhamiri ikamhusisha mtu mmoja. Mwenyezi Mungu hapa anatufunza kwamba kuna masdarul fadli na madhharul fadli. Tunafundishwa hata vigawanyo vyetu vinavyofanywa lazima athibitishe Mtume Muhammad. Siyazungumzi mimi, muttafaqun alayhi. Kafungue Sahihul Bukhari na Muslim, utapata ibara ya Mtume Muhammad asema innama ana qasimun wallahu yu'ti, hakika si lingine mimi ndiye mwenye kugawanya na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupeana.
Msalieni Mtume Muhammad.
Ana qasimun imekuja kwa ismul fa'il, wallahu yu'ti fi'lun mudhari, kwa sababu jumla ya ismia, al-ismu yadullu ala thubuti wal fi'lu yadullu ala al-huduthi. Jina linajulisha kwa kuthubutu kitu na fi'li hujulisha kwa kuzuka kitu. Kwa hivyo hapa Mtume athibitisha, yeye ndiye mwenye kuthibitisha vigawanyo vyetu. Anayekwambia hapitii kwa Mtume utafeli daima. Omba dua yako, pita kwa Mtume Muhammad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka. Mimi sitoi hadithi ukasema dhaifu, aya hizi tunazichambua. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, na pindi hao ummati wako watakapojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi, jauka, wakujilie nani? Wewe Muhammad. Mbona hakusema waje kwangu? Mwenyezi Mungu si ndiye mwenye kusamehe? Mbona hakusema waje kwangu? Fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha daani, waje kwangu. Mbona hakusema? Amwambia Mtume jauka, waje kwako. Na sisi tumekuja hapa kwa Mtume, tuwe na imani, tuwe na yakini, tutaondoka hapa insha Allah tukiwa tumesamehewa dhambi zetu. Tutaondoka hapa tukiwa tumekidhiwa haja zetu. Tutaondoka hapa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatufufua minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.